Rais Samia Suluhu Hassan amehitimisha ziara yake ya kikazi nchini Korea Kusini ambapo pamoja na mambo mengine Benki ya Exim ya Jamhuri ya Korea imekubali kutia saini mkataba wa ujenzi wa Hospitali ya Rufaa ya Binguni na Kituo cha mafunzo wenye thamani ya dola za Marekani milioni 163.6. Hospitali hiyo itakuwa na uwezo wa kubeba vitanda 600 na mkopo huo utakuwa wa miaka 5. Wakati huo huo, Dr. Samia amezungumza na Watanzania wanaoishi nje ya nchi huko Korea Kusini na kuwaeleza kuwa sera inayohusu Watanzania wanaoishi nje ya nchi, yaani diaspora, imekamilika na itawekwa hadharani na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa hivi karibuni. Akizungumza na Watanzania hao jioni ya leo, amesema sheria ya ardhi na uhamiaji zinabadilishwa pia ili kuweza kuweka mazingira mazuri kwa diaspora hao, ingawa kutakuwa na vigezo tofauti kati ya walioukana uraia na wengine ambao hawajaukana uraia wao, ila wote hao wakiwa wanaishi nje ya nchi.